Habari ndugu waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali, kwa majina yangu najulikana kama Godfrey Sukari. Mimi nilikuwa mtiania wa nafasi ya ubunge wa jimbo la Meatu, ni mmoja wa watiania 13 ambao mara zote tumekuwa tukikutana na vyombo tofauti tofauti, hata kama sio nyinyi tunazungumza. Lakini nashukuru kwa sababu mmenitafuta takriban wiki moja na point hivi, karibia siku 10 mmekuwa mkinitafuta kwa ajili ya kutaka ufafanuzi kwenye swala linalonihusu mimi kule jimboni na wilayani kwetu nyumbani, kwamba nimetekwa. Wengine wanaenda mbali zaidi wanasema nimekimbia nchi. Sasa sijui sasa kwamba nafanyaje, lakini ufafanuzi wake na ukweli ni kama huu ufuatao. Ni kweli kwa takribani mwezi mmoja na nusu hadi miezi miwili iliyopita sikuwa hewani na mpaka wakati huu sipo online. Unajua sisi tulishazoea kwamba mtu anatakiwa kila siku awe online, kwamba sipoonekana kwamba upo online alafu watu labda wanakupigia wanakutafuta kwenye simu kwa wingi alafu hawakupati hewani, inakuwa ni tatizo. Lakini nadhani sidhani hao wana nyinyi waandishi wa habari hizo taarifa mmezipata wapi kwamba mimi nilikuwa nimepotea au nimetekwa, sijui. Lakini mimi ninavyojua kwamba nilihitaji tu utulivu wa akili baada ya kuwa mchakato wa utiaji nia kuwa umekamilika, na mimi nilikuwa ni mmojawapo wa watiania katika jimbo la Meatu mkoa wa Simiyu, na mara kadhaa nimeonekana mbele ya jamii nikilalamikia watiania wenzetu ambao walikuwa wanatuchezea lafu. Lakini bahati mbaya naweza kusema kwamba kwa sababu moja ya watu ambao chama kiliona wanafaa kuwarudisha ni wale watu ambao tumekuwa tukiwatuhumu miaka kadhaa miwili mitatu iliyopita kwamba walianza mbio za kutafuta nafasi ya ubunge katika jimbo hilo la Meatu. Kwa hiyo mimi kwa wakati huo kama mlivyouliza ni kwamba ni kweli sikuwa hewani na mpaka sasa hivi sipo online, labda kuanzia kesho au siku mbili zinazokuja ndio naweza nikawa nipo online. Lakini ni kweli watu wamekuwa wakinitafuta sana lakini hawakunipata kwa sababu line zangu nilizokuwa natumia hazikuwa hewani, lakini na private number nyingine ambayo nimekuwa nikiwasiliana na wazazi wangu mimi, kwa sababu na mimi nina ndugu jamaa na marafiki. Nadhani hata ndugu jamaa na marafiki zangu wakiwemo wazazi, dada zangu, kaka zangu wanashangaa na wenyewe kusikia taarifa hizi za mimi kupotea au kutekwa, kwa sababu mimi mwenyewe kama ninavyoshangaa na wao wanashangaa vile vile, kwa sababu tumekuwa tukiwasiliana. Na mimi sikuwa online kuanzia Julai 4. Sikuwa online, ni kweli sikuwa online kwa sababu zangu binafsi. Nilihitaji tu faragha na utulivu fulani katika kutekeleza majukumu yangu ya, naweza kusema majukumu yangu ya kitaifa. Kwa hiyo kuanzia wakati huo sikuwa online na hakuna mtu ambaye nilimpa taarifa, lakini ndugu zangu niendelea kuwasiliana nao na wao wanashangaa hizi taarifa. Lakini katika ufafanuzi kama ulivyotaka ndugu mwandishi, kwa sababu kweli mmetumia muda mwingi kunitafuta, ilikuwa juzi, ilikuwa wiki iliyopita, lakini mwisho wa siku leo hii nimepata nafasi nikaona tukutane niweze kutolea ufafanuzi swala hili. Ni kweli kuna rumors hizo, kuna hasa kwenye mkoa wangu mimi ninaotokea wa Simiyu, na wilaya, hususan wilaya ya Meatu na viunga vyake. Kuna watu unakuta yaani unashindwa hata kudhani. Tupo kwenye wakati wa uchaguzi. Masuala ya utiania yameshapita. Huko tulikochalulana, tulivyogombana, tulivyotofautiana kimtazamo ni mambo ambayo ni muktadha tu wa kawaida ndani ya chama. Hayo makundi au vitu kama hivyo, mithili kama hiyo vinakuwepo katika miaka yote ya uchaguzi. Mimi niliwahi kusema huko nyuma kwamba nimehudhuria chaguzi kama chaguzi nikiwa na akili timamu kama chaguzi 4 hivi kwa maana ya miaka 20. Kwa hiyo ninajua kwamba ndani ya chama chetu cha Mapinduzi kuna wakati unakuwa ni wakati mgumu kidogo wa makundi na nini, lakini kama sasa hivi hao yaishapita. Watu ambao tuliwatuhumu kipindi kile chama kijue, lakini madam kishaona wapo credible, wana credibility ya kuweza kutuongoza kwa wakati huu, kututoa hatua moja kwenda nyingine kwenye jamii zetu, wote waliorudishwa Ni wakati wa kuungana tu, hakuna kitu kingine ambacho tunaweza kuzungumza. Watu ambao tuliwacharua, tuliwapiga hapa na pale, huu ni wakati sahihi na mwafaka wa kuungana ili kuweza kukipigania chama chetu cha Mapinduzi. Na nasema hivyo kwa sababu wakati huu ni wakati muhimu zaidi ambapo wagombea walioteuliwa na chama chetu wanaenda kuchukua fomu kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa ajili ya kuzindua kampeni zao. Kwa vyovyote vile hakuna haja wala sababu yoyote tena ya kuendelea kutofautiana. Kwa hiyo sasa nadhani hao waliochaguliwa kuanzia madiwani, kuanzia wabunge wa viti maalum, labda madiwani wa viti maalum, ni wakati wa kuungana tu, tuunganishe nguvu zetu ili tuweze kufanya jambo ambalo linaweza kutusaidia kukifanya chama chetu hatimaye kikaibuka na ushindi katika uchaguzi huu mkuu wa 2025. Kikubwa tuunganishe nguvu zetu, tumtetee mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anatetea nafasi yake kwa mara ya nisema anatetea nafasi yake kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumuunga mkono ili atufikishe 2030 kwa amani na utulivu. Tukilinganisha hata wagombea wengine ambao wanatajwa tajwa, nadhani hata huko kwetu Meatu Rais Samia anaweza akashinda kwa kura ambazo hazijawahi kutokea huko nyuma. Kwa hiyo nataka niwatoe wasiwasi ndugu jamaa na marafiki zangu kwamba mimi nipo salama, sijakimbia nchi na sina kesi wala sina kitu chochote cha kunifanya mimi nikakimbia nchi. Nipo salama na hakuna tishio lolote mpaka sasa hivi lililonifika. Kwa hiyo nipo salama, napatikana mwenye afya, buheri wa afya. Kwa hiyo naendelea kulitumikia taifa langu katika nafasi nilionayo, lakini pia naendelea kuwaasa. Nataka nitume salamu kwa watu ambao wanaitumia vibaya mitandao ya kijamii. Kuna wakati mmoja ambao msemaji wa serikali ndugu Gerson Msigwa alishawahi kusema kwamba matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii yanaweza kapelekea ukashtakiwa mahakamani au kutozwa kiasi kikubwa cha fedha mahakamani kwa sababu utaonekana upo kwenye makosa ya Cyber Crimes Act. Sasa rumors kama hizi unavyoenda kumzushia mtu kwamba katekwa, kwamba kwanza unataka kuichafua serikali, kutaka kuona kwamba labda serikali hailindi watu wake, wakati sisi tunafurahia matunda ya amani na ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujivunia uongozi na serikali iliyopo madarakani. Kwa hiyo vitu kama hivyo mimi napingana navyo sana. Na hapa ninachoweza kusema ni kwamba taarifa kama hizo si sahihi, ni za uongo. Na nimejaribu kuongea na watu ili waweze kunishauri, niweze kufungua tashauri ili upelelezi uweze kufanyika kwamba hizi taarifa zilianzia wapi, kwamba mimi nimetekwa, na wengine wakienda mbali kwamba nimekimbia nchi. Sasa mimi nikimbie nchi yangu niende wapi? Kwa sababu kama ninakosa, si huyu anayedhani kwamba labda mimi nilimuonea, labda nilimsema sana au nini, si kuna mahakama tu anaweza akanifungulia mashtaka mahakamani kama kuna kitu labda nilimsingizia. Ndio maana najitahidi kujizuia kuongea hayo yaliyopita, kwa sababu sasa hivi mtu aliyeteuliwa na chama, aliyeongoza kwenye kura za maoni, hatuna budi kumuunga mkono ili hatimaye aweze kupeperusha vema bendera ya chama chetu cha Mapinduzi. Kwa sababu hiyo natoa ushauri kwa vijana wote tuwe na matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii. Lakini pia kama kuna taarifa ambayo unadhani haina uhakika, ongeza hata kuwauliza tu hata jamaa zangu ambao tunawasiliana nao, ambao tulitiania, tunawasiliana kila siku, bwana tunafanyaje? Siku ya kampeni tumepanga, siku ya uzinduzi wa kampeni tumepanga, tukamuunge mkono mgombea wetu aliyerudishwa na chama, tuweze kushirikiana naye, tuvunje makundi yetu, hatimaye tuweze kumuunga mkono chama kiweze kupata ushindi, kwa sababu kura za mbunge ndo zinaenda sambamba na kura za urais, zinaenda sambamba na kura za madiwani. Kwa madiwani wa CCM tunawaombea na kuwatakia kila la heri waweze kushinda katika kata zote za wilaya na jimbo la Meatu.
Lakini pia na wabunge wote watakaoteuliwa, walioteuliwa na chama chetu cha CCM kutoka katika jimbo la Kisesa, kutoka katika jimbo la Meatu na majimbo yote nane ya mkoa wa Simiyu, wote waweze kushinda kwa kishindo na hatimaye waweze kuwakilisha vema kula za mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndio mgombea pekee mwenye sifa kede kede ambazo hatuwezi kuzieleza kwa tukazimaliza. Baada ya kusema hayo, nimalizie kwa kuwaomba. Nitangulia kusema hapo kwamba vijana wenzetu, kwa sababu haya yote yanaanzia kwa vijana wenye umri kadhaa, kwamba wana hivyo hivyo mambo yanaenda yanaenda mpaka yanafika kwenye vyombo vya habari kwamba fulani katekwa. Hii ni kuchafua image ya mtu, na tunaomba vijana wawe makini na matumizi ya mitandao ya kijamii, kwa sababu yanaweza kupelekea kuleta taharuki kwenye jamii, watu wakaona labda serikali haitekelezi vema majukumu yake. Lakini mimi binafsi na appreciate nguvu na appreciate mamlaka zilizopo zinafanya kazi ya kutulinda sisi raia na kuhakikisha kwamba tunabaki salama sisi na mali zetu na amani inatawala katika nchi. Sio kweli. Sio kweli. Hakuna madhila yoyote ambayo mimi yamenikuta. Nashukuru sana kwa sababu nchi yetu ni salama, tunatembea usiku, tunaenda popote, na mimi sina maadui wengi kiasi hicho kusema kwamba wanaweza kuniteka au hata kuathiri maisha yangu. Hapana, siamini mimi katika hilo. Naamini katika utawala wa haki na sheria. Naamini mtu kama kuna sehemu nilimkanyaga au nilimgusa katika kuongea kwangu sana, ilikuwa ni wakati tu wa labda kunishtaki kwenye mamlaka za chama, mimi nikapeleka ushahidi wa yale niliyokuwa nayaongea, au hata akanipeleka mahakamani kwenye vyombo vya sheria, kwa sababu mahakama ndio mwisho wa yote na nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa sheria na katiba. Kwa hiyo kama unadhani kuna mtu kavunja sheria katika kufanya jambo fulani au katika kuwasilisha mchango wake katika jamii, hilo mimi nadhani ni jambo ambalo huwezi ukalifumbia macho. Kwa hiyo sasa mimi katika kuongea kwangu sana tangu miaka miwili mitatu iliyopita na hata sasa hivi hivi karibuni, ni kweli nimeongea sana kwa sababu nilikuwa naongea vitu fact ambavyo nina ushahidi navyo, na hivyo vitu tulishawahi kuviwasilisha mbele ya mamlaka mbalimbali kwenye chama na watu ambao tulikuwa tunawatuhumu. Ni kweli ushahidi tulikuwa nao na hata sasa hivi ushahidi upo, lakini maadamu chama kimeshafanya maamuzi, lazima tuwe na mipaka, tuheshimu maamuzi ya chama. Watu walioteuliwa tunaamini sisi ndio watu sahihi kwa wakati huu kutuvusha hapa tulivyo. Kwa hiyo umeuliza kwamba kwa nini mimi na si watiania wengine, kwa sababu tulikuwa wengi. Of course tulikuwa watiania 13 kwenye jimbo la Meatu, lakini waliorudishwa kuja kutetea nafasi zao walikuwa ni watu 6. Na bado tuliongea sana kuhusu hawa watu 6, lakini kwa sababu chama ndio kiliona wanafaa, majina yao yalifika kule juu, sisi hatuna budi kukubaliana, kwa sababu ukiwa mwana CCM ni lazima ukubaliane na miongozo, ukubaliane na maamuzi yanayofanywa na kamati kuu na halmashauri kuu ya kamati kuu ya halmashauri kuu. Vyombo vyote hivyo vya ngazi ya juu lazima ukubaliane navyo. Ikiwa utashindwa kukubaliana navyo, ina maana kwamba wewe hutawaliki. Wewe ina maana kwamba wewe hutawaliki, unafaa kuwa na chama chako mwenyewe ili ujiongoze mwenyewe. Tunaamini sisi katika busara za viongozi na haya yaliyofanyika ni sahihi. Ndio maana natoa wito kwa wana CCM wote tuungane. Hata kama kuna mtu alikuwa mimi ananipenda sana au kikundi cha watu, sasa hivi makundi hayapo tena. Kundi letu ni moja, kiongozi aliyeongoza kura za maoni. Hata kama sisi tunadhani kwamba hakuna haki iliyotendeka, lakini kwa wakati huu ni wakati wa kusahau tofauti zetu zote ili tuweze kuungana, tuweze kumtetea huyu mtu atakayekuwa amerudishwa na chama hatimaye, kwa sababu faida yake atakayoipata, ushindi wake ni ushindi wetu sisi wote watu wa Chama cha Mapinduzi. So far so good. Kuna nafasi ni moja, kiti ni kimoja cha ubunge. Sisi tulikuwa 13. Kwa hiyo hata kama angekuwa fulani au fulani, bado ingekuwa pale pale tu, wengine wangelalamika ambao fulani huyo walikuwa hawa Labda hawamwelewi au hawakubaliani naye. Kwa hiyo kwa wakati huu huyo fulani aliyerudishwa ndio huyo huyo tunaenda naye. Lazima tuvunje makundi, tukitetee chama, tupambane katika kuhakikisha kwamba tunapata ushindi wa kishindo. Halafu pia umeuliza kwamba kwa nini ni mimi? Yes, hapo sijaweka sawa sawa. Ni kwa sababu mimi naweza kujiona kwanza katika wagombea wote 13. Mimi Sukari ndo naweza kusema kwamba zile sifa tungeweza kuanalyze sifa ya mmoja hadi wa 13, hamna mtu anaweza kufikia mimi sifa yangu katika hata popote pale utakapokuja. Labda tu kwa upande labda wa elimu tunaweza kusema wengine wametuzidi, wana ma PhD, hapo ndio tunaweza kusema kwamba wenzetu wana nanilii. Lakini tukija kwenye utumishi wa chama, hakuna kada yote wa Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya ya Meatu na pengine mkoa mzima wa Simiyu ambao kafanya kazi kubwa ya kukitumikia chama kama mimi Godfrey Sukari. Kwa hiyo nina sifa, nina CV ya kipekee kuanzia kwenye chama, kuanzia kwenye taasisi mbalimbali za kiserikali na zisizokuwa za kiserikali. Kwa hiyo hizo sifa zangu mimi hazijifichi. Kama kuna mamlaka zinaweza kufuatilia kwamba mimi ni nani, wafuatilie sehemu zote nilizopita. Siwezi kusema taasisi niliyopo sasa hivi kwa ajili ya usalama wangu, lakini naweza kusema kwamba taasisi hizo zifuatiliwe, halafu wajue kwamba mimi katika hizo sehemu nilizopita nilikuwa mtu wa namna gani. Ni mtu ambaye ni mtu ambaye msimamo wangu nimenyooka kama rula, na ninapenda kitu ambacho kipo kisheria ndio kichukue nafasi yake. Nadhani katika naamini katika haki. Sasa tunavyoona kuna mambo hayaendi sawa kwa maana ya kukisaidia chama, sio kwa maana ya kumshambulia yule mtu ambaye tunadhani yeye anasababisha, kwa maana ya kukisaidia chama, ni lazima tuhakikishe kwamba makando kando hayo tunayaweka wazi, ili hatimaye hao watu chama kama kimepata na fursa ya kuthibitisha hayo tuliyopata kuyaongea, basi kiweze kuwachukulia hatua. Lakini sasa hivi huu sio muda mwafaka wa hayo. Huu ni muda wa kuungana na waliorudishwa na chama ili hatimaye chama chetu kiweze kupata kula za kishindo. Kwa sababu nimesema ni mimi ndio nimezushiwa hayo, kwa sababu mimi nilikuwa mwongeaji sana, lakini pia nimekuwa nikiongoza makundi mbalimbali ya vijana katika kuhakikisha kwamba tunatetea haki zetu. Sisi vijana ni taifa la leo, lakini pia ni taifa la kesho. Hata hivyo tuna kesho ndefu sana. Ndio maana wengine hatujahuzunika, tunafurahia tu kwamba hawa walioshinda ni watu ambao kwa wakati huu Mungu kawapa kibali hicho, hata kama ametumia fedha mamilioni na nini, ni bado Mungu kawapa nafasi hiyo kwa wakati huu. Sasa hatuwezi kupingana nao. Kwa hiyo sisi tuna kesho yetu ndefu na tutafanya vizuri zaidi katika kukipigania chama. Ukauliza swali jingine kwamba kwa nini nisijitetee mapema, nisijitokeze mapema. Nilikaa kimya kwa sababu nilijua kwamba haya maneno hatakuwa na nguvu. Tangu tarehe 4 sikuwa, mwezi wa 7 sikuwa online, na simu zilikuwepo, lakini niliamua kuzizima ili nipate faragha ya kuwa na utulivu katika kufanya maamuzi, lakini pia katika kutekeleza majukumu yangu mbalimbali ya binafsi yangu mimi binafsi, lakini pia na taasisi ninayofanyia kazi. Kwa hiyo mtu kutokuwa online sio swala la kuhoji hilo, kwa sababu naweza labda kama nimeishiwa hela nikauza simu, sipo online. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo mimi ndugu zangu ndio itakiwa wanitafute, lakini nawasiliana na mama yangu kila siku na ananitafuta. Sasa nashangaa hata mama naye anashangaa, hata ndugu zangu wengine kaka dada wanashangaa kwamba ai, mbona tunasikia taarifa hizi na sisi tunaongea na wewe kila siku na wengine tupo nao. Sasa hizo ni rumors tu ambazo si kwangu tu, hata na wengine walishawahi kuzushiwa huko huko nyuma, lakini ningeendelea kukaa kimya nadhani ndio yangeendelea kuchafua zaidi hali ya hewa. Kwa hiyo mimi ni mmoja wa vijana ambao ni icon za jimbo la Meatu, hilo tunalijua. Na kwa hiyo nisipopatikana hewani hata wiki moja, watu kunakuwa na taharuki kwa sababu ya umuhimu wangu katika jimbo langu la Meatu, lakini pia katika siasa za Meatu na siasa za mkoa wa Simiyu. Kwa hiyo hilo lifahamike hivyo. Kwanza mimi sijifichi. Ndio maana kuna watu walisema kwamba huyu hatakuja kuchukua fomu kwa sababu atakuja kujaje Meatu, lakini nilienda kuchukua fomu mchana peupe na hakuna tishio lolote isipokuwa ni zaidi tu ya watu ambao tunasema ni wahuni fulani fulani tu wanakutext message za kukutishatisha na nini, lakini nilienda mimi nikachukua fomu yangu, nilisindikizwa na mama yangu na dada yangu mkubwa, nikaenda nikachukua fomu, nikaijaza, nikairudisha. Nilichukua mchana peupe na nikarudisha mchana peupe. Kwa hiyo linapokuja swala la ku hide identity yangu, hiyo ni faragha ya mtu. Kwa mfano, mimi Kuna mambo ambayo naweza nikasema, lakini kuna mambo ambayo siwezi nikasema mbele ya waandishi wa habari kama hivi. Siwezi nikasema public kwa sababu ya hakuna interest kwanza kwa jamii kwamba kujua mimi ni nani, nafanyia kazi wapi.
Unataka kuwa kiongozi wetu, unataka kuwa mbunge, unataka kuwa mbunge, tuambie ni mfanyabiashara, unataka kuwa mbunge wetu, kututumikia sisi wananchi, tukulipe hela yetu ya kodi.
Mimi ni Mtanzania. Sasa mimi sio mfanyabiashara.
Kwa nini tusikujue wewe unatoka wapi ya kututumikia?
Mimi sio mfanyabiashara, lakini pia mimi ni raia mwema. Si mjasiriamali, sio mfanyabiashara. Mimi ni raia mwema. Sisi tunasema kwamba Watanzania wote ni watumishi katika mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo siwezi nikaona jambo halipo sawa alafu nikanyamazia kimya. Ndio maana mtu tukisikika ameiba nje pale, wanaopiga kelele sio lazima awe polisi. Wanapiga kelele raia tu yoyote wa kawaida, anasema jamani kuna mwizi, alafu watu wanaenda kusaidia. Kwa hiyo hilo ni haki yangu ya msingi, ni haki yangu ya faragha. Hata katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua hilo. Ndio maana kuna haki za watu, huwezi ukanilazimisha kwamba niseme mimi ni nani, nafanyia kazi wapi. Lakini pia hilo mimi nadhani halina faida.
Wewe yupi kwa siasa za baadaye? Wewe yupi kwa siasa za baadaye? Tunakuona kama kijana.
Mimi kama kijana, asante kwa swali hilo. Mimi kama kijana nina kesho yangu ndefu sana. Na mimi kwa imani yangu mimi ni Mkristo na naweza kusema kwamba mimi nimeokoka. Kwa hiyo napenda kusimamia kweli na haki. Ndio maana kote nilikopita nikuacha alama. Hakuna sehemu ambao watu wale waliozoea kulalia haki zile za wananchi wamepata nafasi. Wengi walilia kwa sababu mimi napenda kusimamia haki popote pale. Ndio maana napendwa na viongozi wangu. Napewa kazi mbalimbali, natumwa sehemu mbalimbali kwa sababu wanajua kwamba tukimtuma huyu mtu, huyu mtu ni strategic. Umeelewa? Kwamba tukimtuma huyu hamna jambo linaloharibika. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako kwamba mimi unaniona kama nani? Unajua mimi passion yangu, profession yangu ni tofauti na watu vijana wengi. Kwa sababu vijana wengi wanaamini ukisoma political science au masuala ya public administration sio na nani ndio unaweza ukawa mwanasiasa. Mimi nimesoma professional mbili tofauti ambazo mojawapo ya juu kidogo ndo natarajia inaweza ikaniongoza katika kuyafikia malengo yangu ya kisiasa. Mimi natamani kuwa mwanasiasa, si mwanasiasa tu wa kawaida, mwanasiasa mkubwa wa nchi hii, na ninaamini siku moja Mungu atatenda, aidha kwa kupitia wanadamu au kwa kupitia Mungu mwenyewe. Lakini naamini katika hilo kwa sababu najiona kwamba nina huo uwezo, nina hiyo passion ya kuweza kuongoza watu na katika kusimamia, katika kuongoza watu kwa kusimamia haki na sheria, kuongoza watu kwa kusimamia miongozo, kanuni, ili kuhakikisha kwamba kunakuwa na hali ya usalama, lakini pia kunakuwa na hali ya utulivu na watu wanapata maendeleo sawa sawa na rasilimali za nchi yao zilivyo. Lakini pia na watu unajua maendeleo yakipatikana kutokana na watu ambao ni radical, inaleta hamasa hata kwa walipa kodi ili kuweza kuisaidia, kwa sababu kulipa kodi ni haki ya msingi kama ilivyo haki ya kwenda kupiga kura. Kwa hiyo tunavyokuwa wazalendo katika sehemu tofauti tofauti, hii inasaidia kuaminika na jamii. Ndio maana naweza kusema kwamba najiona nikiwa kiongozi mkubwa tu, tena sio wa kawaida, kiongozi mkubwa sana wa nchi hii, kutokana na kwamba naamini Mungu siku moja ataniweka sehemu fulani iweze kusimamia maslahi ya Watanzania katika miaka ijayo, kwa sababu ninaamini nitaishi na Mungu atakuwa upande wangu, kwa sababu hakuna sehemu ambao mimi nahitaji kufanya siasa ili nipate pesa. Mimi sifanyi shughuli yoyote kwa ajili ya kujipatia pesa. Mimi naamini katika pesa, tukipata nyingi zikajaa majumba na makontena bado haziwezi kusaidia. Kuna wakati utahitaji Mungu, kuna wakati utahitaji wanadamu hao hao ambao wanaweza kukuvusha, kwa sababu ili uvuke ufike sehemu fulani unahitaji wanadamu, lakini nguvu ya Mungu ndo namba moja. Kwa hiyo naamini mimi siku moja nitakuwa kiongozi mkubwa wa nchi hii, na hilo lipo. Kama Mungu aishivyo, mimi nitayafikia malengo ya ndoto zangu siku moja.